Na mfuatiliaji wa mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na YouTube hapa RFI Kiswahili. Mimi naitwa Ruben Lukumbuka, ni mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili hapa, na nimekuwa nikifuatilia kwa ukaribu hali inavyojiri huko mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Manake ni kwamba hali ni mbaya sana baada ya kutokea kwa mapigano makali kati ya jeshi la serikali FARDC na waasi hawa M23 M23 katika maeneo mbalimbali ya mashariki mwa Kongo, hususan pale maeneo ya Matembe, wilaya ya Lubero. Sasa hivi wamechukua mji wa Alimbongo na pia Vutorovya, ni maeneo yaliyo karibu na mji wa Lubero. Kwa hivyo Lubero ni wilaya lakini ina miji na vijiji mbalimbali. Kwa hivyo hali ambayo inajiri sasa hivi ni kwamba wasiwasi umetanda katika maeneo mengi na maelfu ya watu wamekuwa wakitoroka nyumba zao. Sasa hivi hapa tumepata ripoti kwamba zaidi ya watu 35,000 wamelazimika kuyahama makazi yao na vita vinaendelea. Sitisho la mapigano ambalo lilitangazwa hivi karibuni kati ya FARDC, jeshi la Kongo FARDC na waasi wa M23 limeonekana kushindwa kwa sababu waasi wa M23 wanatumia mwanya huu ili kuendelea kuviteka vijiji. Kwa hivyo hali ni ya wasiwasi na jumuiya ya kimataifa bado inaendelea kusikitikia hali ilivyo. Umoja wa Ulaya umesema wazi kwamba umesikitika na hali yanavyoendelea kujiri katika eneo hilo. Tatizo lililopo ni kwamba bado kuna mitandao ya kijamii mingi ambayo sasa imeanza kueneza habari za uongo na imekuwa ni kama kuuzusha wasiwasi zaidi kwa wananchi. Kile kinachotakiwa wakati huu ni kwamba watu wajiepushe na kutangaza habari za uongo, lakini pia kufuatilia RFI Kiswahili ambayo iko kwenye mstari wa mbele ili kuhakikisha kwamba habari zinazotolewa ni za uhakika na za ukweli. Jumuiya ya kimataifa, lakini pia rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta mwenyewe amesema wazi ule mchakato wa Angola kwa kuwa umeonekana kufeli, basi mchakato wa Nairobi urejelewe tena, tukitaraji kwamba juhudi hizi za kikanda huenda zikamaliza mzozo huu ambao umekithiri sana huko mashariki mwa Kongo. Tunasema poleni sana kwa wananchi wa DRC, lakini endeleeni kusikiliza habari zetu, nasi tutakuletea mubashara kinachoendelea mashariki mwa DRC.